Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, nikukaribishe katika wasaa mwingine, Ndoa ya Lazima sehemu ya pili. Msomaji wako ni Sauti ya Dhahabu AbuuTafawa. Tujikumbushe tulipoishia sehemu ya kwanza. Baba yake Sakina hakukata tamaa ya kumsaka bintiye, aliendelea kumtafuta kwani aliahidi kumpatia adhabu kali kwa kitendo kile alichokifanya kutoweka nyumbani bila taarifa yoyote. Mwisho aliamua kwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa kina Vedasto, kwani aliamini ikiwa sehemu zote amemkosa bintiye, basi kwa Vedasto ni lazima amkute tu. Vedasto alikuwa akiishi na bibi yake. Wazazi wake wote walishafariki miaka mingi sana iliyokwisha kupita. Waliishi kwa shida sana, kwani hali ya maisha ilikuwa mbaya sana kiuchumi. Hivyo kuna wakati siku ilikuwa inaisha ya bila kupata kitoweo cha aina yoyote zaidi ya kushindia maji ya chumvi. Hali hiyo ya maisha ndio ilipelekea wazazi wa Sakina kumpiga vita vikali kaka yule, wakidai ni udhalilishaji binti yao kuolewa na kijana maskini kama Vedasto. Sakina alionyesha kumpenda sana Vedasto bila kujali hali ya umaskini aliyokuwa nayo. Upande wake Sakina aliamini kuwa upendo hauchagui wapi ukae, bali ni popote. Hivyo umaskini sio sababu ya kushindwa kumpenda mtu. Baba yake na Sakina alifanikiwa kufika nyumbani kwa kina Vedasto. Bibi yake na Vedasto alistaajabishwa sana na ujio wa gari kali tena lenye hadhi ya nyota 5 kukanyaga katika himaya yake. Baba yake na Sakina alikuwa na dharau sana, unaambiwa hata kushuka ndani ya gari hakuthubutu, kwani alisema hawezi kukanyaga ardhi inayokaliwa na maskini wa kutupwa kama bibi yake na Vedasto. Baba yake Sakina alimweleza bibi yule kuhusu ujio wake, tena kwa ukali alionyesha kumfokea bibi yule. Wakati maongezi yakiendelea, Vedasto naye aliingia nyumbani kwao. Alishtuka sana baada ya kukuta gari lile, kwani alionekana kulifahamu gari lile, hivyo alijua baba yake na Sakina kamfuata kwao. Baba Sakina alipomuona Vedasto, alishuka ndani ya gari na kumfuata Vedasto. Kijana, naona una ujasiri mkubwa sana hadi kufikia hatua ya kucheza na akili zangu, si ndio? Nikuulize jambo moja, hivi unajua ni gharama kiasi gani nimezitumia kumlea mwanangu? Na hivi ukijiangalia una hadhi kweli ya kuwa na binti yangu? Kijana, unafahamu binti yangu anatumia gharama kiasi gani kwa siku kama sehemu ya matumizi yake? Bila shaka wewe unaitafuta jela, na nakuapia kuwa jela lazima nikupeleke kwa gharama zozote. Leo ni siku ya 5, mwanangu upo naye. Unajiamini kitu gani? Ni kwamba una uwezo wa kupambana na mimi? Namtaka mwanangu hapa tena haraka mara moja. Maneno ya Baba Sakina yalimwogopesha sana Vedasto. Wakati ule alionyesha kutetemeka mno. Sakina naye upande wake aliogopa sana, kwani wakati ule alikuwa ndani chumbani kwa Vedasto na aliweza kuyasikia yote aliyokuwa akizungumza baba yake. Baba Sakina aliendelea kufoka kwa ukali. Mwisho aliamua kufanya msako nyumba zote, ndipo alipomkuta Sakina akiwa chumbani kwa Vedasto. Kitendo kile kilimshangaza sana bibi yake Vedasto, kwani hakutegemea kama kulikuwa na msichana chumbani kwa Vedasto. Wewe mzee, chunga sana na huyu mjinga wako hana muda ataenda kuozea jela. Naomba umkanye sana, akiendelea kumng'ang'ania mwanangu basi nitamfunga. Na leo ana bahati kwa vile mwanangu ni mzima, lakini endapo zitatokea dosari zozote juu ya mwanangu, basi mjukuu wako atakuwa na wakati mgumu sana. Hata siku moja mwanangu hawezi kuolewa katika familia maskini kama hii. Kwanza hamna uwezo wa kumhudumia mtoto wangu, zaidi mtamkondesha ateseke bure. Wewe kichaa, leo iwe mwanzo na mwisho kuwa na mazoea na mwanangu. Na wewe kindege, panda gari twende. Na leo una kesi ya kujibu, siku 5 unatusumbua mjinga wewe. Kwanza unajua ni fedha kiasi gani nimezitumia kukusomesha? Halafu leo hii unakuja kusumbuka na vijana wa hovyo kama hawa. Elimu yote ulionayo unafikia maamuzi ya kutaka kuolewa na kijana mpuuzi kama huyu ambaye hata darasa la 7 hajamaliza kabisa. Nini unakitaka hasa? Au unataka niaibike kwa matajiri wenzangu, mwanangu kuolewa na familia ombaomba? Baba Sakina aliwasha gari na kwenda zake.
Vedasto alipumua zaidi ya mara 10, kwani alikuwa aamini kama baba Sakina angemwacha salama. Bibi Vedasto naye alimwakia mjukuu wake, kwani hata yeye alifichwa kuhusu uwepo wa Sakina ndani kwa Vedasto. Vedasto alimweleza mkasa wote namna ilivyokuwa hadi kufikia hatua hiyo. Mwisho bibi yule alimwambia, mjukuu wangu, nakuomba uachane na huyo mwanamke, kwani hakuna wasichana wengine wa kuoa katika kijiji hiki. Tambua kabisa hicho ni kifo unachojitafutia. Angalia maisha tulionayo. Hivi ni kweli utakuwa na uwezo wa kumhudumia mtoto wa tajiri kama huyo? Vedasto, fika mahali uwaze kuhusu swala hilo. Wewe ni maskini na wale ni matajiri sana. Ni ngumu sana kukupatia mtoto wao aje ateseke bure. Katika dunia hii ya sasa ni mtihani mkubwa maskini kuoa katika familia tajiri ni ngumu sana. Kipindi cha nyuma, enzi zetu, ilikuwa inawezekana, lakini sasa ni ngumu sana. Mjukuu wangu, sitaki nikupoteze kama nilivyompoteza baba yako. Hivyo unajua baba yako nilimpoteza katika mazingira gani? Wewe ndo mtu pekee niliyebakia naye katika dunia hii. Ukikutwa na mabaya, unataka nibaki katika hali gani? Mjukuu wangu, kuwa na huruma basi na mimi. Mama yako alifariki kwa presha siku ya mazishi ya baba yako. Chonde chonde mjukuu wangu Vedasto, achana na huyo mwanamke, atakuletea balaa. Kwanza siamini kama yule baba yake ametuacha salama. Anaonekana kuwa katili sana. Hivi atakuwa na moyo wa ubinadamu kweli? Katudhalilisha sana. Hizo pesa alizonazo zinampatia kiburi. Anathamini sana utajiri wake na sio utu wa watu wengine. Desturi ya kuchagulia wachumba kwa watoto wa kike na wa kiume ilikuwepo hapo enzi zetu. Zamani wakubwa au wazazi ndio walikuwa wanaenda kuchumbia na sio mtoto. Wewe mtoto ulikuwa ukipewa taarifa kuwa jiandae kumwoa binti wa fulani au jiandae kuolewa na kijana wa fulani. Na watu walikuwa washaizoea hiyo desturi, hakukuwa na migogoro ya namna hii. Pengine ni heshima tulizofunzwa na wakubwa wetu. Kwa sasa hiyo desturi ni ngumu mno, na mambo ya utandawazi haya ndo kabisa yamekuja kuharibu kila kitu. Siku hizi mtu anatafuta na kupenda yule anayemuona anamfaa. Hawa wazazi wanakosea mno. Binti yao ana haki ya kusalia kule apendako na sio kumlazimisha aolewe na mchumba waliomtafuta wao. Imeandikwa wapi fukara hawezi kuoa katika familia tajiri kama sio imani potofu alizonazo? Ndoa haijengwi kwa utajiri wala mali na fedha, bali ni kwa moyo safi na wenye mapenzi ya dhati na huruma kwa mwenza. Baba huyu kanitibua kweli. Leo fukara wetu ndio iwe sababu ya yeye kututusi. Vedasto, koma kabisa kumtafuta huyo binti. Sitaki kabisa litokee balaa lingine. Leo amekuacha, tambua kuwa mara ya pili wala hakuachi. Siku zilipita, hali ilizidi kuwa mbaya katika pande zote mbili, kati ya Vedasto na Sakina. Wote walikosa amani kabisa. Sakina alijaribu kutafuta namna ya kutoroka tena ili aelekee kwa Vedasto, lakini ilishindikana, kwani alikuwa mtu wa kufungiwa ndani kama mfungwa. Maisha yale yalimtesa sana Sakina. Siku moja Sakina alimuomba mdogo wake jambo moja mfanyie ili kurejesha furaha yake. Siku hiyo alimuita Nurudini na kumwambia kuwa, mdogo wangu Nurudini, napitia wakati mgumu sana, nahitaji msaada wako. Dada Sakina, ni msaada gani huo unaohitaji nikufanyie? Mdogo wangu, naomba ukamlete Vedasto aje ndani kwangu. Hiyo ndo njia pekee ya kurejesha furaha yangu, na mimi sina uwezo wa kutoka ndani humu, nimekuwa mtu wa kufungiwa kama mfungwa. Dada, itawezekana vipi kumleta Vedasto humu ndani? Unataka uwawe na baba? Hivi unaota au umewaza nini hadi kufikia kutamka hayo? Nurudini mdogo wangu, sioti na wala sijachanganyikiwa. Hivi unajua ni maumivu kiasi gani anayoyapata mtu aliye mbali na mtu ampendaye? Mbaya zaidi awe anapigwa vita na wazazi. Tafuta namna yoyote ya kumfikisha Vedasto humu chumbani kwangu. Lakini dada, mbona unanipa mtihani mgumu sana? Bora hata kingekuwa chumba cha chini angeweza kupitia dirishani. Sasa ni chumba cha juu kabisa, hata kupitia dirishani ni ngumu dada yangu. Baba ameamua kukutafutia mlinzi mlangoni, ndo kabisa haiwezekani. Hivi kwa nini wanakufanyia hivi? Wanakosea sana, hii siyo haki kabisa. Dada, huo ni mtihani mzito, nitawezaje kupita naye mlangoni?
Nurudini, ikiwa unampenda dada yako, basi na kuomba ufanye vile uwezavyo Vedasto afike humu ndani. Aisee, siku zote ukisikia kisanga basi ndiyo hiki. Nurudini anapewa mtihani mzito wa kumleta Vedasto ndani. Ataweza vipi kufanikisha jambo hilo? Na kipi ambacho amekidhamiria Sakina hadi kufikia maamuzi ya kumtaka Vedasto aletwe chumbani kwake? Je, ikiwa Vedasto atafanikiwa kuingia ndani, unadhani atafanywa nini endapo atagundulika kuwa yupo ndani? Kumbuka, wazazi wa Sakina wanamchukia vibaya mno, baya mno. Ukisikia kisanga basi ndiyo hichi. Usikose sehemu ya tatu. Nurudini anaenda kutumia njia gani? Au atashindwa? Sina la ziada.
Sina la ziada.
Ulikuwa nami ABUUTAFAWA.
Ulikuwa